Chips mayai, mbona umempendelea?
Anakula chips mayai.
Chips mayai unampendelea Umi?
Si ndio anakuwa lazima atapike.
Chips mayai ni nzito.
Anatapika kwa sababu hajatia kitu tumboni.
Hapana. Chips mayai anatoboa.
Maana uzuri wa pombe raha yake ule na nyama nyama, yani unajua zile nyama nyama ndo zina support.
Kuna mtu alikuwa anatengeneza content huko kwenye mitandao, nadhani umemuona. Alikuwa anatengeneza content za kunywa pombe kali tena bila kula.
Yeah.
Na kuna kipindi anakunywa chapati na pombe kali tena anaigida kwenye chupa Umi.
Sicheki kama vizuri, lakini sasa hizi anaomba msaada.
Yaani huko alianza kulalamika kavimba kichwa, saizi amevimba miguu, uso mara umevimba. Kuna siku anakula anakunywa hiyo pombe kali na kichwa cha samaki, anasema mnakula lakini mnakunywa bichwa la kambale moja.
Sasa leo anakumbuka alivyokuwa anakunywa anakula na chapati. Kichwa kinavovimba na kupasuka.
Mungu wangu, sicheke kama mazuri,
Na mimi mwenyewe sijacheka kama ni
Yeah.
lakini ni mambo ya kusikitisha kwa kweli.
mazuri. Tuangalie na aina ya content ambazo tunazifanya.
Inasikitisha kwa kweli.
Umenielewa sijui?
Wakati mwingine usihisi sifa sana au labda unajua uzuri wa Watanzania hawakusifii ujinga.
Yeah.
Wanakuacha tu. Kama sasa hivi pale watamkumbusha ya nyuma.
Kwani hawamkumbushi
Unakumbuka tulikwambia?
Unakumbuka ulipokuwa unakunywa pombe kali na chapati na bicho la samaki?
Umi? Yaani akiposti tu analalamika, kuna comments kule, sidhani zile comment ni za pole. Comment wanamkumbusha maneno aliyokuwa anayasema kule nyuma wakati anatamba.
Wakati anaona watu kwamba nakunywa na bichwa la samaki la kambare.
Na kuna mwingine hapa wala nyumbani.
Na akaa anasema hana hela hapa wala hana hela nyumbani. Sio kwa ubaya, lakini la vijana huku ni kubaya. Sasa ndo haya ambayo Dr. Claudio kafika hapo kwa ajili ya kutukumbusha leo.
Yaani kweli kabisa Damaria, unajua kama nilivyotangulia kusema, sio sifa, sometimes watu wanafanya ile ya kupata likes, kupata comment, lakini hawajui kwamba wanajaribu wenyewe kwenye afya zao. Okay.
Asubuhi mtu hujanywa chai, umekaa kwenye kikao cha pombe, mtu kakunyima, unaanza kugombana naye kwani amekunyima, umeenda kugongea pombe.
Imagine.
Unaanza kutetemeka ovyo.
Na mara nyingi mialiko ndio inaponza. Unakuta tu mtu akakupa mwaliko weekend njoo, wewe unajua sasa ujala, unafika unafakamia pombe.
Uso mtu anabadilika. Na una hela ya kunywa supu, una hela ya chakula. Sasa inakusaidia nini? Mtu anaweza kawa ni mzuri, anabadilika na pururuka, hata ule uzuri wake tena unakuwa hauonekani.
Okay. Kwanza kabisa nitangulia kusema kwamba sio kwamba tuna promote watu wanywe pombe. Tunafahamu kwamba ulevi kupitiliza ni hatari kwa afya yako.
Yeah.
Lakini tuko hapa kukupa elimu kwamba tunafanya harm reduction, na maana tunapunguza yale madhara na athari za wewe ambazo unaweza kuzipata kwa kutozingatia unywaji wa pombe na chakula. Lakini pia tunakupa hizi tips ili kwamba afya yako iweze kujikinga, uweze kujilinda na uweze kuwa na afya bora. Kama Mariam alivyotangulia kusema, kuna watu wanaamka Jumatatu wamechoka, wana hangover, wana uvivu, miili haiko active tena kuitazamia Jumatatu na kazi zake. Cha kwanza kabisa, usinywe pombe kama tumbo liko wazi. Yaani you cannot take alcohol kama tumboni mwako haujala chochote. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu kule kutakupelekea madhara ya muda mfupi na madhara ya muda mrefu. Lakini kabla sijakimbilia kwenye madhara, naweza kukwambia tu vile vitu vya muhimu vya kuzingatia kwamba pombe unapokuwa unakunywa inasababisha kwanza dehydration. Inamaanisha wewe unapokuwa unaenda kukojoa mara kwa mara baada ya alcohol intake, ina maana maji yanapungua. Kwa maji yanapokuwa yanapungua, usipokuwa unakunywa maji wakati unakunywa pombe, kwanza pia ni hatari, kwa sababu unatakiwa unywe maji kabla ya kunywa pombe, unatakiwa unywe maji wakati unaendelea kunywa pombe, na unatakiwa unywe maji even after kunywa pombe, kwa sababu hiyo itasaidia mwili wako kuwa na hydration ya kutosha. Kwa sababu unapokuwa unaenda kukojoa, kama nilivyotangulia kusema, unapunguza maji mwilini. Tukija kwenye chakula sasa, chakula ni muhimu sana, kwa sababu tunaona watu ambao wanakimbilia tu kunywa pombe bila kula chakula na wanafanya hicho kitu endelevu. Hapa tunaongelea watu ambao ndo wameshafanya mazoea yao kwamba mbona mimi nakunywa and sipati tatizo lolote. Mwisho wa siku, cha kwanza kabisa unasababisha wewe kulewa haraka. Kwa sababu tumbo linakuwa liko halina kitu, halina energy. Kwa ile pombe ndio inaenda ku accumulate kwenye mwili wako, utalewa haraka. Itatengeneza hangover kali. Unaweza kuanza kupata kizunguzungu, wengine hadi wanapata zile confusion. Mwingine inakupelekea kufanya maamuzi ya ajabu. Ukikaa baadaye ukitulia, unasema hivi mimi kwa nini nilifanya kile kitu? Kwa sababu by that time uliruhusu pombe ndio itawale zaidi kwenye mwili wako. Kingine unaweza kuta wengine ndo anatapika, au ndo unapata kichefuchefu mpaka unatapika. Tunapata hizo kesi nyingi sana. Lakini mwisho wa siku haujui kwamba Unapokuwa unatapika kuna electrolyte unazitapika, na maana kuna madini ya msingi unayatapika. Unapokuwa unaenda tu kama hivyo umetangulia kukojoa tu, kuna madini pia unayapoteza, sodium inatoka. Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi mtu uzingatie kwanza chakula na ule nini kwanza, kabla sijakimbia kwenye madhara. Ule nini? Natakiwa ule balanced diet. Kama unajua hauwezi kuafford kula mlo kamili ambao tunaita balanced diet, usinywe pombe. Kwa sababu mwisho wa siku, yes, kwa sababu mwisho wa siku unakimbilia kunywa pombe wakati unajua mfukoni au hali yako ya nyumbani haisupport wewe kula chakula ambacho ni mlo kamili.
Wanasikia sasa.
Lazima ndo utangulize kwanza maji, unywe maji, lazima ule chakula chenye wanga ambao ndo tunaita carbohydrate, lazima ule chakula chenye protini, yani kula huo ugali, kula au samaki, kula hizo nyama, yani kula ushibe, vyakula ambavyo vitakupa energy na kusustain ile alcohol intake ambayo unaenda kunywa. Lakini kingine, kabla sijaja kunyambua vizuri matatizo ambayo ni ya long term, hapa tunakupa zile short term complication ambayo ni madhara ya muda mfupi, yale ambayo ndo kama nimetangulia kusema kichefuchefu na nini, kutapika, ku lose electrolytes na vitu kama hivyo. Lakini kingine, mwisho wa siku, madhara yako mengi, jitengenezee utaratibu wa kujua alcohol limit yako, kwa sababu mwisho wa siku watu wameshazoea, mtu hajala, ameanza kunywa pombe na bado anachanganya pombe. Yaani mwisho wa siku mixing too much hizo alcohol.
Inaitwa tropical hiyo.
Yes, unaona watu sifa. Mimi nimekunywa kinywaji fulani, nimekunywa kinywaji fulani, mbona niko sawa tu. Hujui kwamba waliotengeneza hizi alcohol walitengeneza percent, kila alcohol ina percent yake, kila alcohol ina ingredients zake. Kwa hiyo unavyokuwa unachanganya, mwisho wa siku unashindwa kujipa wewe mwenyewe limit. Kwamba mpaka sasa hivi nimekunywa kiasi gani. Huwezi kujua kwamba ndo unazidi kutengeneza madhara ya ini lako. Hapa sasa ndo niende moja kwa moja kwenye madhara, kwa sababu tunafahamu liver au ini ndo main organ ambayo ina process alcohol.
Sawa.
Kwa mwisho wa siku watu wengi mpaka unavyotolea mfano mtu anavimba, kwenye anavimba tumbo, maji yanajaa mwilini, ini linajaa maji, inatengeneza inflammation. Yaani yote ni madhara ya pombe, kwa sababu mwisho wa siku kuna liver cirrhosis, kuna alcoholic hepatitis, haya yote ni magonjwa ambayo yametengenezwa au kusababishwa na alcohol. Kwa mwisho wa siku inasababisha lile ini kuvimba. Unaanza kupata maumivu ya pembeni hapa ya tumbo, unaanza kupata, yani mwisho wa siku unakuja kupata magonjwa ya moyo, amini magonjwa ya ini, wakati ni uzembe tu mdogo ambao uliufanya na ukauzoelea kuufanya. Unaweza kupata matatizo ya pancreatitis ambayo mwisho wa siku ile kongosho inashindwa kufanya kazi yake vizuri na yenyewe inakuta inavimba. Yaani hapo unavimbisha kongosho, unavimbisha ini, lakini pia na moyo, kama nilivyotangulia kusema vipindi vilivyopita kwamba mwisho wa siku na moyo wako pia unatanuka. Tunaita cardiomyopathy. Kwa hiyo unajikuta kuna zile organ kama tatu za msingi tayari umeshaziletea matatizo ambayo ni starehe ya muda mfupi sana, ambao ungeweza kuzingatia tu vile vitu vya muhimu na ukajikuta umejisaidia na kuepukana na matatizo ambayo ungeweza kuyapata.
Lakini kuna uhusiano gani wa kunywa pombe sana, mtu ambaye anakunywa sana pombe na kukosa hamu ya kula? Watu wengi ambao ni wanywaji sana wa pombe huwa wanasema kwamba hawana hamu ya kula. Kwa hiyo hata ukimlazimisha huwa anakula kwa kujilazimisha, tena kidogo sana.
Damara, mimi nikwambia kabisa hakuna uhusiano wowote. Hii ni tabia ambayo mtu kashajiwekea. Unajua kuna mtu mwingine ameshazoea, yani ukimuuliza huyo mtu in details atakwambia mimi nishai kunywa pombe na bila kula nikaona tu niko sawa. Lakini mwisho wa siku ndo hivyo unakuja unakuta mtu mwingine yani sio hata nikwambieje, yani ile alcohol inaenda kwenye blood streams. Kwa mwisho wa siku mtu asipotanguliza kunywa maji, asipotanguliza kula chakula, anajiwekea ule mfumo unakuwa umeshazoea kwamba mwisho wa siku mimi hata nikinywa pombe. Hapa nitakukumbusha pia kuna lile swala watu wanaosema unaweza ukanywa pombe nyingine kukata hangover. Mshakusikia hizo sentence? Yaani mtu anakuambia asubuhi ukiamka inabidi upige bia ili
Unazimua.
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 ehe. Kwa hiyo unaweza kukuta hivi ni lugha tu za mtaani ambazo zimeshatengenezwa, lakini kiutaalam ukija kabisa hazina ukweli wowote. Ni mazoea. Yaani ukiangalia deep down the truth ni mazoea tu.
Kwa mwisho wa siku unakuta mtu mwingine anakuambia mimi nakosa hamu ya kula, lakini unakosaje hamu ya kula? Kwa nini? Kwa sababu ushazoea kunywa pombe bila kula. Lakini ukishajiwekea utaratibu kwamba nakula ndio nitakunywa pombe, utajiepusha na vitu vingi. Na kuja na wale ambao wanasema kwamba unatakiwa unywe pombe kukata hangover asubuhi. Mwisho wa siku si kweli, kwa sababu mwingine anasema mimi inanisaidia, lakini deep down hujui unajitengenezea taratibu matatizo ambayo mwisho wa siku atakuja kuonekana baadaye madhara. Kwa sababu mwisho wa siku pombe inaongeza mapigo ya moyo, hii tunakubaliana. Yaani ukiwa unakunywa unaona kabisa kuna zile heartbeats zinaongezeka.
Vitu vinaongezeka.
Sasa mwisho wa siku wewe umeamka na bado unaendelea kunywa, kwa hiyo unazidi kujiongezea mapigo ya moyo ya kasi. Kwa hiyo ina maana unaongeza high blood pressure. Lakini mwisho wa siku unakuta mwingine ndo unaongeza pia dehydration, kwa sababu utaenda kukojoa sana, na tumeshatangulia kupeana elimu kwamba unapokuwa unakojoa sodium inapotea, unakuta madini mengine yanakuwa yanapotea. Kwa mwisho wa siku si salama. Cha msingi baada ya next day kwamba umeamka umeshapata hizo pombe the other day, kunywa supu. Supu watu wameshazoea tu nitapiga supu kali nimemaliza, lakini hawajui elimu behind that. Kwa sababu supu ina maji, inatengenezwa kwa chumvi, wanaweka nyama, wengine wanaweka mboga mboga. Kwa hiyo hawajui kwamba chumvi ndio inarudisha ile sodium sasa iliyokuwa imepotea wakati unakojoa, wakati umekunywa pombe. Lakini zile nyama ndo kama nilivyotanguliza ni protini zinarejesha energy, yale maji yanayotengenezewa supu sasa ndo yanakufanyia hydration mwilini. Kwa hiyo ni bora unywe hizo supu kukata hangover yako kuliko kuchukua bia kukata hangover. Umeona? Kwa mwisho wa siku ni vitu vichache ambavyo vimezoeleka, lakini hakuna elimu, haikuwepo nyuma yake kwamba kwa nini tunafanya hivyo na kwa nini hatufanyi hivi. Kwa hiyo ukizingatia hivi vitu, mimi naona kila kitu kinakaa sawa.
Hivi kuna ukweli kiasi gani wale wanaosema ukitaka kukata hangover, labda umekunywa sana, unataka kukata hangover, unakunywa maziwa fresh ama unakula ndizi tu, kwamba ndizi huwa inakataga hangover?
Yaani kiukweli kuja kuzingatia si kwamba inakata hangover. Watu wanachokifanya wanatafuta vitu vya energy. Yaani sio, umenielewa? Kwa sababu maziwa ni protein na banana hizi ndizi na zenyewe zina energy ndani yake. Kwa mwisho wa siku mtu anakula vile ili tu vimpe nguvu. Kwa vyakula viko vingi, lakini mwisho wa siku wewe kula vyakula ambavyo vitakuwa vina protein, vitakuwa vina carbohydrate na hydration. Hydration maanisha unywe vitu sasa vyenye kimiminika au unywe maji ya kutosha. Kwa sababu hivyo ndio vitakavyorudisha ile energy yako. Watu wengi wanaamka, na hii itasaidia hata makazini, kwenye biashara kuwa na production, kwa sababu mtu anaamka akiwa na nguvu zake. Haukatazi weekend kupumzika na kujiburudisha, lakini ukizingatia afya kamili itakusaidia wewe kuamka na nguvu ile ile ambayo umezoea kila siku kuifanyia kazi. Lakini ukilala hoi, ukiamka hoi, na unaamka na hangover, hatutoboi.
Ukiamka hoi, ukishinda hoi. Sawa, kwa sababu tuko na Azam TV hapa na sasa hivi wana burudani nyingi sana. Ukianzia Azam 1, Azam 2, channel ya sinema zetu, lakini pia Azam Sports kule wana vitu vingi sana. Kwa hiyo wewe mtazamaji wa runinga na mpenda mfuatiliaji wa tamthilia mbalimbali, kwa sasa hivi kupitia Azam 1 kuna tamthilia mpya kabisa ambayo inavutia watu wengi, inaitwa Amor pamoja na Ringo, ambayo ina visa vingi sana, vinafurahisha, vinasisimua na vitu vingine vingi. Unajua bwana, kwenye tamthilia kunakuwa kuna tu vitu vitu ambavyo vinamfanya mwangaliaji ama mtazamaji aweze kuvutiwa na hiyo tamthilia.
Kabisa.
Lakini tuna Azam 2 hapa sasa, mambo ni moto kweli kweli. The Family Women pamoja na utawala mpya ambapo mtoto wa Osman Bey Orhan yule ameanza kwa kasi ya ajabu na watu wanampenda, wanataka kufuatilia nini ambacho kitakuwa kinaendelea. Kwa wapenzi wa sinema zetu, BSS ya viwango vya juu kabisa. Sasa hivi bwana wako kwenye mchujo mkali kila Ijumaa, yani leo unazungumzia, kesho Jumamosi, lakini vile vile Jumapili. Muda ni kuanzia saa 2 kamili za usiku. Pia endelea kufuatilia vipindi pendwa kama Kombolela. Jamani, imefikia pazuri.
Kabisa.
Baada ya Chiku kufiliwa na mume wake, sasa wale ndugu zake wameenda kwenye msiba. Jamani, ila nyie Nyamigulu na vituko na yale magongo, wanataka kupigana, wanavutana. Wifi yake anamwambia wewe, kwanza hii familia ni ya Kiswahili sana. Wakamwambia sasa subiri tukuonyeshe kama sisi Waswahili. Watu wamechambana, wageni waalikwa wale waombolezaji wamekaa sasa wanaangalia mambo yanavyoenda. Huku kwa vile na kwenyewe mambo ni moto. Yaani anaanza sasa kujuta, yani kwa nini ameolewa na yule bwana ambaye haoni. Lakini huku kwa huku Cholo anaendelea kuvumilia maumivu, mashavu na Mwarabu wa Mangula sasa.
Sijawahi kuona mwanamke hataki kupika, kila siku yuko kwao. Wakileta chips wanaanza kunyang'anyana. Haya yote unapata kupitia Kombolela, channel ya sinema zetu. Lakini kuna tamthilia ya Noma, Zora pamoja na Bakora. Kwa upande wa michezo ni Azam Sports, tunakuletea NBC Premier League ikiendelea kushika kasi pamoja na ligi kubwa duniani kama La Liga, Serie A na Bundesliga. Burudani zote hizi unazipata popote pale ambapo utakuwepo. Kama hapo Dokta, ukitoka uko kwenye gari, uko kwenye bajaji, unaingia tu una apply ile app ya Azam TV Max na una uwezo pia wa kuangalia vitu vyote ambavyo unavitaka kuweza kuviangalia.
Yeah.
Lakini kwa wale ambao pia wanatumia Smart TV, mna uwezo pia wa kutumia hiyo Azam TV Max na mambo yakawa mazuri kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo jamani, tunalipia 28,000 lakini tunapewa kifurushi cha juu zaidi, tuna enjoy, tunafurahi na hii ofa jamani, tuiwahi mapema kabla ya tarehe 27 mwezi huu wa 5 ndipo ambapo inafikia ukingoni. Kwa hiyo mimi naamini kwamba umenisikia vizuri sana.
Kabisa.
Umenipa sikio lako, umenisikia, lifuatilie.
Nitaenda kufuatilia.
Tunasema kwamba Azam TV kimewaka sokoni mwako, mambo ni cha juu zaidi.
Tunamalizaje Dr. Claudia, unawaachaje majirani? Ujumbe wa weekend.
Kwa kumalizia ni kwamba epukana na peer pressure. Ni sawa kabisa wewe kusema hapana, ni sawa kabisa kusema imetosha, kwa sababu mwisho wa siku marafiki pia wanaweza kukuinfluence ukajikuta ndo hivyo umekunywa kupitiliza. Unaweza ukajikuta ndo kama hivyo wanakuambia kunywa bwana, utakula baadaye, tukishapiga mbili tatu utakula. Kwa hiyo ni sawa kusema kabisa mimi siwezi au hapana au mimi imetosha. Lakini cha kumalizia, tujifunze kuangalia signs za mwili wetu. Mwili wetu siku zote unatupa warning signs kwamba unapokuwa unakunywa unaona kabisa this is my limit. I have to stop, I have to go and rest. Kwa sababu mwisho wa siku unashangaa mara umepata kizunguzungu, mara hata kusimama huwezi, mara unaanza kuona confusion, uelewe hata ukiambiwa hii ngapi, yani vitu
Unatetemeka.
Watu sita sita.
kama hivyo. Yes.
Watu wanakuambia simama na mguu mmoja tuone kama uko sawa.
Na mwili wetu waga ni mzuri sana, huwa unatupa warning signs.
Eti simama na mguu mmoja, mtu kashapiga masanga yake, umwambie simama na mguu mmoja, si anaanguka chini.
You see? Yeah, mwili wetu kabisa huwa unatupaga warning sign, ila sisi waga tunazipuuzia. Kwa hiyo kama jirani yetu unayotusikiliza, ukiona zile warning signs jua kabisa ni muda wako wa kuacha na kwenda kupumzika kwa ajili ya kulinda afya yako.
Okay.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.
Muziki na kwa nini unatuimbia tu mapenzi? Maana naona yani kama lover boy fulani hivi.
Mimi jina langu kamili naitwa Saif Khairi Saif.
Okay.
Mimi ni mwenyeji wa Tanga.
Mashallah. Tanga sehemu gani? Maana jana tuliwadoboa watu wa Tanga pale.
Tanga mjini. Tanga mjini.
Ukute ndo pale ulipokuwa unapasema.
Ukuta ndio pale nilipokuwa napasema.
Tanga mjini, yes.
Okay. Barabara ngapi?
Mikanjuni, sehemu panaitwa Mikanjuni, yes, yeah.
Au unakaa Mikanjuni huko, sawa sawa. Karibu sana. Jamani, mtoto wa Kitanga ndio maana anaimba sana mapenzi.
Asante sana.
Maana wanasema Tanga mapenzi ndo yamezaliwa.
Yalikuanziwa na ni kweli.
Yes. Sasa mimi mziki rasmi nilianza rasmi kabisa mwaka 2016.
Okay.
Lakini kuja sasa da kufanya kwenye njia ya serious na kama biashara na nini ilikuwa 2019 ndo nilikuja da rasmi. Kwa hiyo sina Christmas nyingi sana.
Bado mgeni mgeni.
Bado mgeni mgeni.
Ila barabara hauvushwi.
Barabara sivushi sasa hivi. Speaking about kuimba mapenzi, mimi nimefanya miziki mingi tofauti tofauti ya kuimba kila kitu. I think nimeimba vitu vingi sana lakini sikupata nafasi. Lakini muda ambao nilijaribu kuimba nyimbo za mapenzi, alhamdulillah watu walinipokea na wanapenda muziki wangu kupitia hicho kitu. Yes. Yeah.
Una mpenzi?
Kwa umri wangu na namna ambavyo nipo siwezi kukosa mpenzi, mashallah.
Unampenda?
Alivyosema kwa
Nampenda sana.
Maana nakusikia anasema kusema hana.
umri wangu nikajua anaanza kusema umri mdogo.
Tungempiga leo.
Naye mpenzi ninaye.
Unampenda?
Naye nampenda. Na natamba naye.
Unaweza kumtaja.
Kumtaja sasa hapo.
We usije ukaona wengi. Maana kuna zile naye mpenzi kwa kila mtu anajijua, anajiweka nafasi yake, anasema itakuwa ni mimi, itakuwa ni mimi.
Kila mtu anajiweka nafasi yake. Sasa mpenzi yupo, lakini kwenye kumtaja nafikiri yeye mwenyewe pia atakagi hivyo vitu, Hapendi.
Haiko comfortable eh? Vizuri bwana kupendana.
Kweli.
Kwa nini wasanii wengi ambao wanafanya muziki mikoani wakitaka kuja kufanya muziki serious zaidi huwa wanakuja kufanyia muziki Dar es Salaam?
Mziki una tabia ya kuongea sehemu yoyote ile ukiufanya vizuri kokote pale. Kwa sababu tunaona wasanii wengine wa nchi za jirani huko na hiti huko. Na wapo huko. Kwa mziki una hiyo tabia. Lakini kwa Tanzania Ili upate zile opportunity na ukutane na watu ambao wamekuzidi kwa kiushauri, kupata product nzuri, quality ya vitu, lazima uje Dar. Unaelewa? Sababu mikoani hizo quality hakuna. Watu wavivu. Mtu hawezi kuja huku akaja tu hata ni producer ajifunze namna gani anaweza kupiga kinanda, namna gani anaweza kupiga gita, anashindwa. Kwa hiyo ndio maana sisi tunatoka huku tunakuja huku kufanya muziki kwa njia serious, kwa sababu magiant wako huku, watu waliotuzidi wako huku, production nzuri ziko huku, ndio maana tunakuja huku. Kwa hata production nzuri ingekuwa ziko Mbeya na mastaa wanaishi Mbeya, ungesikia wasanii wote wanaenda Mbeya.
Ngeenda Mbeya.
Yeah, ndio inakuwa hivyo. Yes.
Na mziki sio rahisi kutoboa na kupenya mpaka kwenye soko.
Kweli.
Kama umesema kuna magiant ambao tayari wako pale, wameshikilia, wako pale.
Kweli kabisa. Yes. Kweli. Yeah.
Na kutoka sehemu ambayo unatoka kufunga safari kusema naenda Dar tu kwa ajili ya muziki inakuwa si rahisi.
Muziki, yes. Kweli.
Kwa nini wanamuziki wengi unakuta anaweza akawa na ujuzi wa kufanya kitu kingine lakini hafanyi kitu kingine tofauti na muziki, atastiki tu kwenye muziki hata kama ni mgumu kiasi gani kupenya kwenye soko?
Sasa mziki una wivu automatically. Yaani mziki una tabia ukiufanya unataka uwe peke yake.
Yaani muziki ndio una wivu.
Ehe, upogo hivyo. Yaani ukijichanganya na kitu kingine tu unaupoteza. Wenyewe unakuacha.
Okay.
Yaani ndio upo hivyo. Mimi tangu nimeanza mziki sikuwahi kufanya kitu kingine cha tofauti. Na naishi mziki mpaka leo. Ndio kitu changu. Yes.
Na nani alikuinspire kuingia kwenye muziki? Ulikuwa unamtazama nani zaidi? Unasema natamani kuwa kama yule.
Nafikiri wasanii wengi ambao walifanya vizuri kwa hiyo miaka wamekuwa inspired.
Angalau watatu.
Kwa watatu haraka haraka, namba 1 Diamond, Alikiba, na kuna msanii mmoja wa hip hop. Yeye nafikiri ni source kubwa sana, Young Killer.
Okay.
Yule bwana wakati anatoka mimi nilipomsikia ndo msanii ambaye nafikiri nilimsikia nikashtuka sana. Ya, nilipenda sana namna anavyochana vile nini, kwa nikajikuta na mimi nimefeel kile kitu, nimeingia kwenye kuchana kuchana, nikajikuta naimba naimba, nipo kwenye kuimba mpaka leo.
Kwa ulianza na kuchana.
Mimi nilianza na rap. Yes.
Kwa hiyo inawezekana ukaswitch pia ukatoka hata huku ukaenda kwenye singeli ukaangalia soko linataka nini kwa wakati huo.
Mimi nabadilika badilika kama kinyonga, yani hatari.
Wacha bwana. Maanake ujue saa hizi unaweza ukasikia labda singeli iko juu kiasi fulani, kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye soko linataka nini.
Unaondoka unafanya taarabu, sijui inafanya vizuri, unaondoka unaenda unafanya.
Tena nyinyi watu wa Tanga mna njia zenu, kuta kapita na madrasa kabisa.
Hatari.
Wana njia.
Kuna zile njia ambazo wanapita zinapita mule mule kwenye taarabu.
Wanaimba kama wanagani. Unajua ile kugani, yani mtu anapandisha kia anashusha, lakini yote kwa yote tunafurahi kupata mziki mzuri majirani.
Yeah.
Na ukiacha nyimbo zako wewe, ni wimbo gani ama nyimbo gani tatu ambazo unapenda sana kuzisikiliza sasa hivi, ambazo
Mashallah.
Ziko kichwani.
pengine zinafanya vizuri ama inawezekana hata kwa sasa zimeshuka, lakini unapenda kuzisikiliza?
Zilifanya pia.
Nikiachana na za kwangu. Kuna nyimbo hii final ya Alikiba na BN, smash hit, noma sana. Msanii mmoja nafikiri hajulikani, lakini mimi binafsi nampenda na nimependa muziki wake, anaitwa Rish, nyimbo yake inaitwa sijui usiku sijui asubuhi, inaitwa nyimbo yake. Noma sana. Noma sana. Mtafute huyo umlete hapa.
Lakini sio kwamba inafanya sana vizuri.
Nitamtafuta.
Sio kwamba anafanya vizuri, hata namba haina. Nafikiri hata mimi namzidi kila kitu huyo Rish. Lakini muziki wake ni mzuri sana.
Wewe uliujuaje? Ni rafiki yako, mnafahamiana?
Nilikutana nayo, yani kama dada hapa alivyokutana na mimi nilikutana nayo, ikanivutia sana.
Okay.
Nikapenda namna ambavyo anafanya. Lakini nyimbo ya mwisho, kakaangu Mario, nyimbo yake ya Nairobi noma sana. Yeah, bonge moja sound.
Okay, sawa. Sasa tuna kwenda Teresa, ulikuwa unasemaje? Una neno, una lolote? Ni kwa Shema Mike.
No, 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 no. Rap nimesahau kabisa, sijui. Nimeshaacha, yani sikumbuki chochote tena, huwezi amini.
Afu majirani sisi na rap wapi na wapi bwana Treza, hebu tuache bwana.
Majirani anatupoteza.
Yeye tungemwambia tupigie vitu kama finali nini, tunaingia huko. Sawa, muda wetu sio mwingi sana, si wa kutosha. Kuna chochote ambacho unataka kuzungumza na jirani ambaye anakutazama na kukusikiliza kuhusiana na muziki wako pamoja na kazi zako? By the way, hujaja peke yako, umeongozana na familia yako, ni kina nani?
Kuja na familia yangu hapa, niko naye. Huyu anasimama kama meneja. Huyu ni msanii mwenzangu lakini ni rafiki yangu wa karibu sana.
Okay.
Okay.
Huyu anaitwa Soft Boy, huyu anaitwa Papichulo, na ndo designer wangu pia huyu. Moja, Papichulo Store.
Kwa nini soft boy lakini?
Kwa nini soft boy? Ni soft. Soft wa ngozi, roho au vitu gani?
Everything.
Everything.
Yeah.
Na meneja mambo yako.
Poa.
Huyu mimi namuonaona sana. Yaani content zake ni content creator pia.
Yeah.
TikToker eh? Ma TikToker sasa hivi mko vizuri.
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia. Na wewe hasa huwa unatengeneza maudhui gani?
Mimi nahusika na fashion na kusupport wasanii.
Una support wasanii.
Yeah.
Kwa hata si majirani hapa unaweza kutusupport mwenzangu wewe.
Kwani wewe msanii?
Ah, mimi si msanii.
Kama hivi nimekuja ni support pia.
Eh?
Kama hivi nimekuja pia ni support kubwa.
Ni support kubwa.
Okay. Ulikutana wapi na Sunny Boy?
Huyu namuitaga mjomba kwa sababu kaisha nizidi kila kitu. Au sio? Kwa hiyo nilikutanishwa na rafiki yangu kipindi hicho. Sasa mjomba alikuwa anatuhitaji kumbe sisi tumsupport yeye katika muziki kama vile kufanya challenge, lakini sasa kumbe mjomba anajuana na rafiki yangu wa karibu ambaye naye ni msanii anaitwa Hey Baby, yeah.
Msanii.
Kwa hiyo baada ya kukutanisha naye akanisikilizisha nyimbo, mimi nikapenda anavyoimba. Kwa hiyo nikamwambia mimi sitaki kitu chochote wala hela, mimi nitakusupport mwanzo mpaka mwisho tutakapojua.
Mwisho.
Ndio toka nyimbo yake ya kwanza mpaka leo tupo pamoja.
Yes.
Okay.
Yeah.
Kwa tutegemee ama tutarajie nini kutoka kwenu kwenye hii timu yenu? Kwanza Soft Boy na wewe mnafanya kazi pamoja ama kaja tu kama rafiki kukusapoti?
Mziki mimi umenikutanisha na watu wengi tofauti tofauti. Nafikiri mziki ndio umeniweka naye karibu. Kwa hiyo yupo yani as a family. Yuko hapo yani. Haipiti siku lazima tuwe tuko pamoja.
Na wewe Soft Boy, tuambie kuhusiana na wewe kidogo. Maana wewe pia ni msanii, kwa hiyo huwezi kupita hapa alafu tusijue kuhusu wewe.
Hivi hivi jamani, tusije kuhusu wewe.
Sio kweli. Majirani sio wachoyo hivi.
Majirani hatuna roho mbaya sisi.
Tuambie kuhusu wewe.
Kwanza nashukuru kwa kila kitu. Nimepata nafasi ya kuongea leo hapa. Yeah, mimi ni msanii ambaye nashirikiana na Sunny Boy. Tumekutana katika mambo ya muziki. Kwa hiyo hii nafasi ambayo nimepata leo kwamba Watanzania wana Crown wameniona, kwa hiyo nashukuru sana. Lakini in case ya Sunny Boy ni msanii ambaye namkubali tangu sijamuona. Yeah, yani nilisikia nyimbo zake nikaanza mimi nilikuwa shabiki yake kabla. Kwa hiyo nikawa napenda sana anachokifanya. Kwa hiyo tukaja tukakutana studio. Na rekodi nyimbo, akaja Sunny Boy. Aliposikia na rekodi akaniambia, "Mdogo wangu hapa kuna kitu, fanya hivi." Hapo sijajua kama ndo Sunny Boy. Kwa sababu nilikuwa namsikia tu. Nasikia nyimbo zake. Kwa hiyo akaja akaniambia, mwanangu ndo akaja kuniambia huyu ndo Sunny Boy namkubali. Kwa kuanzia hapo mimi naye tukawa close mpaka leo. Na yeah,
Mmeshafanya kazi yoyote pamoja?
Yeah.
tushafanya na imetoka.
Okay.
Okay.
Inaitwa Hauna Hela. Yeah, iko YouTube, inaitwa Hauna Hela.
Tuimbieni basi.
Samahani sana, mapenzi bila pesa mwaka jana, ila mwaka huu bila pesa tuwezi kupendana.
Eh.
Uso mwaka wa kulilia mapenzi, kanitalia nilie kwenye renji.
Bila hela. Kwa kweli.
Jambo la maana.
Asa tuku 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 tuku, mapenzi gani maneno matupu, unipati miata mara moja, pesa so mapenzi like kwepo na noga.
Umeona eh?
Haka
Hapo amenifurahisha.
Mi sikutaki, hauna hela, hauna hela, wewe hauna hela.
Na do.
mimi nataka mchumba
Yes. Mchumba, mchumba mwenye hela, nikiwa na shida
Ndio.
ananisaidia
ananisaidia, na nikimwomba kitu yeye ananipatia,
Sasa je?
na
na kikiwa kidogo ananijazia.
ananijazia aka
Aka mi sikutaki, hauna hela, hauna, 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 hauna hela.
hauna hela,
Yale mambo mimi nitakupa moyo wangu na kupenda kwa dhati bila hela havinogi.
Hakunaga hayo mambo.
Mmeshaambiwa havinogi.
Na bora mmesema wenyewe.
Hela iwepo kwa juu pale papu inachombeza. We!
David anakuambia love is sweet but when money enter love is sweeter.
Penzi linanoga. Tuenze tuna biti sasa, tuondoke. Tuondoke na ule wimbo ambao ulikuwa unafuata, tutamaliza na madawa eh? Ndio, eh?
It's okay.
Sawa.
Come on. Mazoea ipo hapo eh?
Sawa.
Mazoea ndo ile ya kwanza ambayo nimeanza nayo I think.
Ehe.
Kuna madawa, sio kuna mimi nautaka ule madawa.
Kuna sijarogwa, I mean sijarogwa, kuna nampenda yeye humo, kuna raha.
Sijarogwa.
We huna DJ wako ambaye unatembea nayo?
Umeona?
Unaona wasanii wengi wakifika hapa kwenye jirani anakuja na DJ, hasa wasanii wa Singeli.
Mimi sina. Wasanii wa
Singeli ndio wanakuwaga na ma
Wasanii wa
Singeli ndio wanakuwaga na ma DJ wao
DJ.
Singeli kila mtu anakuja hapa na DJ wake.
Singeli.
Kwa nini nyie wasanii wa Bongo Flava hamna ma DJ?
Lakini sisi huwa unaandaa playlist yako kabisa. Nampa DJ ana deal nayo yeye.
Unaitaka kuicheza.
Kwa mimi huwa ninaandaa mega mix kabisa hapa. Kutoka nyimbo hii itakuja nyimbo hii itakuja nyimbo hii.
Okay.
Sina DJ, yes.
Okay, sawa. Twenzetu Treyzah.
Endelea na ile ile mega tu. Iko vizuri tu. Bila shida.
DJ Treyzah Sharp Razor kwenye 1 na 2. Twenzetu.
Endelea nayo mbele. Haipeleke mbele. Oyo. Oyo.
Okay.
SNI oyo.
Wewe. Usituharibie shughuli.
Mnaposema mapenzi matamu matamu, mnamaanisha haya yangu mimi au haya yangu mimi au?
Haya ya nani?
Mimi
Oh, oh. Mnaposema watu wamependezana, mnamaanisha yeye na mimi au yeye na mimi au?
Yeye na nani?
Mara naona tu hapa mimi nafanyaje, nampenda yeye, alafu yeye hapo yeye ananipenda mimi.
moja tu.
Okay, mimi hapa mimi nampenda yeye, yeye hapo yeye ananipenda mimi.
Ni mmoja. Mmoja.
Okay. Hey. Hey. Kompa kompa. Okay, dance. Dance. Niliyempata kwa sasa nikizima tu yanawasha. Raha ninazozipata kabla ya mvua inaanza rasha rasha. Kama ngamia nalazwa na dua, ananijulia kunipa ladha halua.
Hatari sana.
Usipige simu, usitume meseji, maana kiziona mtagombana. Na ukiniona sehemu usinite baby, maana kikuona mtapigana.
Noma.
Okay, mimi hapa mimi nampenda yeye, alafu yeye hapo yeye ananipenda mimi.
Moja tu.
Okay, mimi hapa mimi nampenda yeye, yeye hapo yeye ananipenda mimi.
Nampenda.
Bang. Okay.
Wenye mahaba yetu jamani. Nyimbo zetu ndio hizi za mapenzi. Yakiingia shubiri tunalia.
Ashish.
Mimi hapa mimi nampenda yeye, yeye hapo yeye ananipenda mimi.
Sibembelezi mtu.
Mahaba matamu jamani.
Hiyo hapo. We.
Sikia hiyo. Okay.
Baada ya hiyo inabidi tuje tuagane na majirani ya?
Ndio. Okay.
Time si rafiki.
Twende sasa. Hii ndio kiboko yao sasa.
Yeba.
Acha.
Haki ya Mungu tena nakwambia.
Meneja msaidizi kaongea.
Oh, ah, lo, lo, lo. Ah, weka viganja vyako taratibu nilale, joto la mwili wako kwangu litawale. Ho, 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 mashariki mwa macho yangu na kuona, magharibi mwa masikio yangu kinong'ona, kusini mwa hisia zangu na kila kona. Ukiniacha we mapigo ya moyo wangu si yatagoma. Kipenzi raha napata naona raha, jamani raha hizi nazopewa mimi. Kipenzi raha napata naona raha, jamani raha hizi nazopewa mimi. Oh, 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 oh. Wanani Kipi kwako ninachopenda na wajibu tabia na vile unavyonipenda mwaya kiziwi na ngoja zako ishara manyota nakupa nahodha chombo kisalama mashariki mwa macho yangu na kuona, magharibi mwa masikio yangu kinong'ona, kusini mwa hisia zangu na kila kona ukiniacha we mapigo ya moyo wangu si yatagoma, kipenzi raha napata naona raha, jamani raha hizi nazopewa mimi.
Zaidi waingie YouTube wakakutafute.
Ewa.
Wanakupataje kwenye nini platform za mziki au kwenye mitandao yako ya kijamii?
Mitandao ya kijamii.
Okay, kwanza nashukuru sana kwa nafasi hii Crown Media na kila mtu ambaye yupo anasikiliza na anaotufuatilia live.
Karibu.
Niko hapa kuomba support ndugu zangu wa Tanzania. Mimi naitwa Sani Boy, msanii wa kizazi kipya. Niko hapa kuomba support ndugu zangu. Kama unahitaji mziki mzuri, YouTube pale inapatikana kama Sani Boy, yani SANIBOY.
Okay.
Kote inapatikana hivyo hivyo. Ukiandika tu Sani Boy nakuja bila shida yoyote pale. Utakutana na mimi.
Ila meneja umewachanganya majirani, sijui rangi hiyo.
Wamechanganyikiwa hiyo rangi au nywele?
Uyemeni, Uyemeni huo.
Jamani, majirani jishikilieni.
Umewavuruga. Jamani, mbona mko hivyo?
Msiwaibishe.
Uyemeni, Uyemeni unachanganya watu sana.
Jamani, karibuni sana, asanteni kwa kufika.
Asante sana, tunashukuru sana.
Mziki umefika pia, hapa ni nyumbani, na kwa majirani sisi mkiwa na lolote wakati wowote tutawapokea, kwa sababu sisi tunasema hapa ni nyumbani.
Asante sana, tunashukuru sana. Tunashukuru sana, asante sana.
Sisi tunapokea kila mtu hapa.
Ehe. Naam.
Hata meneja tumempokea, kwa majirani jishirie.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.